Kwa jina anaitwa Dr. Mwanyika. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, usisahau kusubscribe hapo chini. Lakini pia kama utakuwa na swali kuhusiana na afya, unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kukujibu. Leo hii ningependa kuelezea kuhusiana na dalili za mimba ambayo ni ya kiume. Kwa maana kwamba mama mjamzito umebeba mtoto wa kiume tumboni na sio mtoto wa kike, au kutofautisha kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume ukiwa tumboni kabla ya kufanya ultrasound. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo nimeona mtandaoni wamezungumza ambayo kiukweli sisi kama madaktari hakuna tafiti za kisayansi ambazo zinathibitisha kwamba hayo mambo ni kweli. Mojawapo mambo ambayo yamezungumziwa ni mama mjamzito anapokuwa kwa mfano kama ana mwezi mmoja, miwili, mitatu, zile dalili za tunasema kwamba za kutapika asubuhi na kuona kichefuchefu asubuhi huwa zinakuwa ni chache zaidi ukilinganisha na mtoto wa kike, ambapo mama mjamzito atakuwa anahisi zile dalili za asubuhi, anakuwa anatapika zaidi au anakuwa anahisi kichefuchefu zaidi. Hii inaonyesha kwamba huyu mama anakuwa na mtoto wa kike. Lakini kama ana mtoto wa kiume, mara nyingi zile dalili za asubuhi zinakuwa zimepungua, kwa maana kwamba anakuwa anaona kichefuchefu kawaida kidogo, lakini pia kutapika anakuwa anatapika kidogo zaidi ukilinganisha na mtoto wa kike. Lakini kuna jambo lingine ni kwamba wanasema kwamba mimba ya mtoto wa kike mara nyingi inakuwa juu zaidi, maana inakuwa karibia na kifuani. Lakini mimba ya mtoto wa kiume inakuwa chini, kwa maana kwamba ni sehemu ya chini ya tumbo. Sasa kitafiti za kisayansi ni kwamba kwa haya mambo mawili ambayo nimezungumzia kuhusiana na mambo ya kuamka asubuhi kwamba unatapika au utapiki, hamna tafiti za kisayansi ambazo zinathibitisha ukweli wa jambo hili. Ni imani tu za watu ambazo wanakuwa nazo, na mwisho wa siku wanaona kwamba inawezekana kwamba yeye aliona kwamba na hizo dalili zilizidi au mimba yake ilikuwa juu, akaona kwamba amejifungua mtoto wa kiume au mtoto wa kike, basi akaamua kuandika namna hiyo. Lakini pia kuhusiana na mapigo ya moyo kwamba anasema kwamba endapo kama umeenda hospitali wakaangalia yale mapigo ya moyo kwa kupitia kile kipimo cha kuangalia mapigo ya moyo ya mtoto ambao tunaita ni fetoscope. Endapo kama mapigo ya moyo yalikuwa chini, basi huyo mtoto anakuwa ni wa kiume, na endapo hayo mapigo ya moyo yalikuwa juu, basi mtoto anakuwa ni mtoto wa kike. Mtoto wa kike. Kiukweli ni kwamba pia hili ni imani tu, kwa sababu kubadilika kwa mapigo ya moyo ya mtoto kuwa chini au kuwa juu inategemea na kuna mambo mengi sana ambayo yanaweza kusababisha mtoto akawa na mapigo yakawa chini, lakini wakati mwingine mtoto akawa na mapigo ya moyo yakawa juu. Lakini pia kuna kitu kingine ambacho amezungumzia ambacho ni kwamba mama mjamzito atakuwa anapenda vyakula vichachu zaidi akiwa na mtoto wa kiume, kwamba atakuwa anapenda labda ukwaju, atakuwa anapenda malimao, atakuwa anapenda nyanya chungu na vitu kama hivyo. Lakini kama mama ana mtoto wa kike, basi atakuwa anapenda kula vitu ambavyo vitamu vitamu, chocolate, vitu vyenye sukari sukari, pipi na vitu kama hivyo. Lakini pia hii ni imani tu. Kila mama mjamzito dalili huwa zinabadilika kulingana na yeye alivyo, na inatofautiana kutoka mama mjamzito mmoja na mama mjamzito mwingine. Lakini pia jambo lingine ni mabadiliko ya mwili wa mama mjamzito. Mama mjamzito anapokuwa na ujauzito, wanasema kwamba hizo imani zao kwamba mama mjamzito akiwa na nywele ndefu, akiwa mzuri wakati wa ujauzito, asipokuwa na chunusi usoni akawa anang'aa, basi ndani yake amebeba mtoto wa kiume, kwa sababu mtoto wa kiume huwa haibi uzuri wa mama. Lakini endapo kama amebeba mtoto wa kike tumboni, mama mjamzito anaanza kuwa na chunusi, nywele zake zitakuwa haziko vizuri, mama mjamzito anakuwa mbaya kwa sababu mtoto wa kike ameweza kuiba uzuri wake. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo ni imani tu ambayo kiukweli ni kwamba kama nilivyosema mwanzoni kwamba mabadiliko ya kuhusiana na ujauzito au dalili za ujauzito pale mwanzoni huwa yanatofautiana kati ya mama mmoja na mama mwingine. Kwa hiyo hakuna katika hilo. Lakini pia ukiona kwamba wanasema kwamba jambo namba 6 kwamba mama mjamzito akiona lile titi lake la kulia limekuwa kubwa zaidi kuliko titi la kushoto, basi anakuwa na mimba ya kiume. Lakini pia kama titi la kushoto limekuwa kubwa zaidi kuliko titi la kulia, basi anakuwa na mimba ya kike. Kiukweli ni kwamba kama nilivyosema kwamba hakuna uhakika kuhusiana na mambo haya, na hakuna, sisi kama daktari na kanusha kabisa kwamba hakuna tafiti za kisayansi ambazo zimethibitisha kutokana na usemi huu, kwa sababu kwa mfano kama zile dalili za asubuhi huwa zinaweza zikabadilika na zikawa nyingi zaidi, kukawa kuna shida nyingine ya ujauzito. Kuna mambo mengi sana ambayo huwa yanakuwa katika ujauzito yanapelekea hiyo hali. Lakini pia kama wewe ni mama mjamzito umepata mimba kwa mara ya kwanza, ile hali inaweza ikawa zaidi ukilinganisha na mtu ambaye anabeba mimba ya pili, ya tatu, ya nne, au mtu ambaye ashazoea kujifungua mara kwa mara. Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa sana wa mabadiliko kati ya mama mmoja na mama mwingine, na haya ndiyo yanapelekea mabadiliko ya hizi dalili katika mama mmoja na mama mwingine. Na si kweli kwamba kwa hizi mambo yote niliyozungumzia kwamba tumbo la mama kuwa chini ni mtoto wa kiume, kwamba mapigo ya moyo kuwa chini ni mtoto wa kiume, mama kupenda vyakula vichungu vichungu ni mtoto wa kiume, mama kuwa na mabadiliko ya ngozi akawa mzuri ni mtoto wa kiume, lakini pia dalili za asubuhi zikawa haziko za hatari sana, hiyo ni mtoto wa kiume. Hiyo si kweli. Kwa hiyo napenda kuambia kwamba msikilizaji wangu na mfuatiliaji wangu wa YouTube kuhusiana na hizo taarifa si kweli. Lakini kama tulivyosema kwamba kwa kawaida ili uweze kujua jinsia ya mtoto, jinsia ya mtoto huwa inaanza siku ya kwanza ambapo yai linakuwa lina mbegu ya kiume inaenda kukutana na mbegu ya kike. Mara nyingi mbegu ya kike inakuwa ni X ambazo ndani yake huwa zinakuwa na 23 chromosome. Kwa sasa kwa yai la kiume lenyewe linakuwa na XY. Kwa hiyo anaweza kujua kudetermine sex ni mwanaume. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba endapo kama ikakutana X na Y, mwisho wa siku tunapata mtoto wa kiume. Lakini pia kama itakutana X na X, mwisho wa siku tunapata mtoto wa kike. Kwa hiyo siku ya kwanza pale yai linapokuwa linaungana na mbegu ya kiume, basi hapo ndo tutaanza kujua jinsia ya mtoto. Sasa ili jinsia kwa kawaida mtoto anapoendelea kukua, maana yake ameshafanya fertilization na hii siku na mtoto anaendelea kunakuwa na multiplication na kuendelea mbele, kutofautisha jinsia inaweza ikatofautisha kuanzia wiki ya 7 tokea mbegu na yai vimekutana. Maana yake ili tuweze kujua kwamba huyu ni jinsia ya kike au jinsia ya kiume kwa kutumia hizi ultrasound, kwa kutumia vitu vingine, tutaanzia wiki ya 20 ambayo sawa na miezi 5. Lakini katika uumbwaji wa mtoto, jinsia kuanza kutofautishwa kati ya jinsia moja na nyingine ni kuanzia wiki ya 7 mpaka wiki ya 12. Lakini sasa wewe kama unataka kujua jinsia ya mwanao au jinsia ya mtoto aliyoko tumboni, hakikisha unafikisha wiki 20 kuanzia miezi 5 kwenda juu, na sio mara zote kwamba katika hiyo miezi 5 ukaenda kufanya ultrasound kujua jinsia ya mtoto. Inategemea na mtoto amekaaje, kwa sababu kuna position au kuna mkao ambao mtoto wakati mwingine yule anayecheki kwa ultrasound hawezi kujua jinsia yake, lakini kuna mkao ambao akikaa vizuri anaweza kujua jinsia yake na akawa na majibu sahihi kwa 100%. Kwa hiyo ni vizuri ni kwamba kama nilivyosema kwamba nyinyi wazazi au mama mjamzito usio obsessed sana kujua jinsia kwa kupitia dalili fulani au kupitia zile tunaita baking soda ukiwa nyumbani. Hakikisha kwamba umefikisha miezi 5 kwenda juu, alafu unaweza kaenda hospitali ukafanya ultrasound. Wenzetu wazungu wamedevelop kidogo, wanaweza kafanya hata hii miezi ya nyuma, ya maana yake chini ya miezi 5, lakini zile njia ambazo huwa wanatumia huwa ni hatari, kwa sababu zinaweza kusababisha mtoto au mimba ikaharibika na mwisho wa siku ukapata miscarriage au ukapata abortion ambayo sio vizuri sana kufanya. Lakini kwa huku kwetu, kwa sababu sisi maendeleo yetu hayajakaa vizuri, huwa tunafanya hizo ultrasound wakati kuanzia mimba ikifikisha miezi 5 kwenda juu, kwa sababu ile jinsia inakuwa tayari imeshakuwa imejitofautisha vizuri ukilinganisha na kipindi cha nyuma ambapo jinsia inakuwa haijajitofautisha vizuri. Kama utakuwa na swali au kama kuna sehemu hujanielewa au kuna sehemu nimekuchanganya, unaweza kuniuliza swali hapo chini. Lakini nikukumbushe kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia kuuliza swali lolote ambalo utakuwa na shida nalo au utapenda mimi niandae mada niweze kuzungumzia hapo. Karibu sana, asanteni sana.